Bana, mazito yanazidi kuibuka kuhusiana na Mwamposa. Mchungaji Mwamposa au Mtume Mwamposa, kuna vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akiongelewa hapa Tanzania, lakini kwa bahati nzuri sana Mwamposa alimtambulisha mke wake mwaka huu mwanzoni, na kila mmoja alimsifia kwamba ni mwanamke mzuri, ana kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke. Japokuwa kuna story mbalimbali ambazo tulisikia huko nyuma kwamba kuna mwanadada mwingine alikuwa ni mpenzi wa Mwamposa akazaa naye mtoto na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tunaye huyu mwanadada mpya na ndiye mke wa sasa hivi wa Mwamposa. Sasa story hii imekuja na mambo mengine mazito kabisa. Inasemekana kwamba kuna kipindi cha nyuma 2008 Mwamposa kwa mara ya kwanza kabisa alifunga ndoa na alifunga na mwanamke ambaye alimpenda sana. Huyu mwanamke anaitwa Silvia. Sasa baada ya muda mchache sana inasemekana kwamba ndoa hii haikuweza kuendelea kutokana na vitu vya hapa na pale, lakini Mwamposa anasema kwamba hali yake ya kiuchumi ndiyo ambayo ilipelekea mwanamke wake wa kwanza kumkimbia, hivyo akawa single boy akatulia, na baadaye ndo hivyo amebahatika kupata mwanamke ambaye anampenda na anamjali sana. Sasa leo hii nimekuletea video na picha. Hii hapa ni picha ambayo imesambaa sana siku ya jana ikimuonesha mke wa Mwamposa, na Watanzania wanasema jamani, Mwamposa hatimaye sasa hivi amepata mwanamke ambaye amempenda. Lakini watu wengi wanasema kwamba huyu mwanamke inaonekana kabisa kwamba amempendea Mwamposa pesa. Hivyo kwa mfano, kwa bahati mbaya leo hii Mwamposa akafulia, basi mwanamke huyo atamkimbia kama vile ambavyo mwanamke wa kwanza alivyomkimbia. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na muonekano huu wa mwanadada huyu mke wa Mwamposa, kwa sababu huko mtandaoni wanasema ni mzuri sana, lakini kuna kitu kama hakijakaa sawa, kama amempendea Mwamposa pesa na hana mapenzi ya kweli kwa Mwamposa. Inasemekana kwamba ingekuwa ni vizuri zaidi Mwamposa apate mwanamke ambaye kidogo anaendana naye hata kiumri, hata kimuonekano hivyo na ishu kama hizo. Hilo ndo jambo ambalo watu wengi sana wanamshauri Mwamposa. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na mwanamke huyo Mwamposa. Mimi nakushukuru sana na uwe na siku njema.